Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo ameiposti Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mume wake, akiwa na mpenzi wake ambaye ni Uncle Shamte, wakiingia ukumbini kwa madaha kweli kweli. Nafikiria shughuli hii ilikuwa ni ya kwao, yani yeye pamoja na Uncle Shamte. Sasa baada ya kuposti video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baadaye, Mama Dangote caption ambayo ameiandika baada ya kuposti video hiyo imeibua mjadala mzito sana. Mama Dangote bwana, yeye alikuja akaandika caption hii hapa ambayo ilikuwa inasomeka hivi: mme wa mtu sumu, kwamba mme wa mtu ni sumu. Na hapa ameonekana akiwa na Uncle Shamte wakiingia kwenye ukumbi ambao ulikuwa umeandaliwa maalum kwa ajili yao wao wawili. Moja kati ya video ambayo Mama Dangote ameweza kuiposti ni hapa.
Cannot try live a man solo. Anywhere you go, I follow. Leave me, I colo. Bakala mi shiga. Body now, me I want your body now. I see they sing like melody.
Na nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo imewavutia watu kweli kweli, ikimwonyesha Mama Dangote akiingia ukumbini, lakini alikutana kina Juma Lokole, alikutana na Esma Platnumz na watu na wageni wengine ambao walialikwa kwenye shughuli hiyo. Sijui shughuli ilikuwa ni ya nani, lakini kwa hiki ambacho amekiandika Mama Dangote inamaanisha kabisa shughuli hiyo ilikuwa ni ya kwake yeye pamoja na Uncle Shamte. Kama ambavyo mnaifahamu familia hii kwa shughuli haijambo. Lakini mashabiki mbalimbali na wastaa wengi kweli kweli wamekuja akaandika maoni yao, akiwemo Uncle Shamte alianza kwa kuweka emoji za makopa kopa, akasema kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi mke wangu, kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi mke wangu. Lakini Babu Tale mheshimiwa alikuja akasema kwamba sumu haswa, kwamba mme wa mtu ni sumu tena haswa, akaweka emoji za fire. Lakini Mama Dangote alimtagi Babu Tale akasema Tale, akaweka emoji za kucheka. Lakini Juma Lokole alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba nimependa caption, akaweka emoji za makopa kopa, akaweka emoji za kucheka. Lakini Esma akaja akasema he, alishangazwa tu na kitendo hiki. Lakini Anko tena alirudia caption akisema kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba alianza kwa kumtagi Anko akasema kwamba mimi nilikuwa nikikuombea kila siku Anko, Mungu akurudishie furaha ya maisha yako. Hivi hongera sana, kwamba alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu baada ya Anko kutengana na Mama Dangote kwa kipindi kirefu, lakini maombi yake makubwa alikuwa ni kumuomba Mungu na kumlilia kwamba amrudishie furaha yake. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Anko akasema hivi uko serious Anko anaenjoy kweli au? Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu ni Dida akaja akasema haswa tena wapite mbali, hakuna maziwa yatawasaidia, ili hii imeisha jamani. Akaweka emoji za kupiga makofi, akaweka emoji za fire, akamalizia kwa emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijapenda mie, mwezi niliandaa maziwa, leo unaniambia maneno gani shoga yangu, sasa itakuweje? Alikuwa ameandaa maziwa mwenzake baada ya kusema mme wa mtu sumu, yeye alikuwa ameandaa maziwa. Lakini huyu hapa akaja Mama Dangote akamtaga akasema shoga, jaribu utachemsha unywe utadanja, jaribu utachemsha unywe ila utadanja tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwa mme gani jamani, akaweka emoji za kunyoosha mikono, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaimbiwa Tiffah Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mme sio romantic why? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, msanii meneja Anaomba hii klipu, lakini ogopa, hii ni hatari kweli kweli. Mke wa mtu maziwa jamani, akamtagi Mama Dangote. Mama Dangote baada ya kuandika mme wa mtu sumu, mwamba huyu hapa amekuja akasema mke wa mtu maziwa, mme wa mtu sumu kabisa. Lakini huyu hapa tena sumu inauma na haiponi kwa maziwa, yani sumu hii inaua na hata ukinywa maziwa hauwezi kupona. Baadhi ya mashabiki wameandika maoni yao mengi sana kupitia ukurasa huu wa Mama Dangote baada tu ya Mama Dangote kuweza kuiposti video hiyo akidai ya kwamba mme wa mtu ni sumu, mke wa mtu maziwa. Hebu andika maoni yako hapo chini.